Kwa kumalizia, tusomee kitabu cha Wafilipi 2 6 hadi 11.
As to wind up, Philippians 2, Philippians 2, 6 to 11.
Nimemalizia hapo,
We are almost winding up.
nimemalizia hapo. Nimefanya lisali yangu moja vizuri kabisa. Filipo 2
Philippians 2,
6 hadi 11.
verse 6 to 11.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa pili mstari ndogo wa 6 hadi 11.
Yes, yes.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yeye mwanzo alikuwa na namna ya nani?
ya Mungu,
At the image of God.
Ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Aha. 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 Alikuwa na mfano ya mwanadamu.
Yes, image as a man.
Ule ndio roho, eh?
That the spirit, he carried the example of a man.
Akabeba mfano ya mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
akaonekana na umbo ya mwanadamu.
He was seen,
alijinyenyekeza akawa mtii
Alikuwa na unyenyekevu na utiifu,
he was humble and obedient.
hata mauti,
hakuogopa kufa.
He never feared death.
naam, mauti ya msalaba.
Ayayayay. Watu wa Mungu, kuna mtu amesikia?
People of God, is somebody hearing?
Usiogope kufa.
Don't fear death.
Kama uko kiroho unatembea na Mungu, inatakiwa roho ya unyenyekevu na utiifu ikuwe ndani mwako, ndipo unakuwa kiroho.
If you are spiritually, you are walking with the Lord. The spirit of humbleness and obedience to be inside you. That's when you'll be spiritually.
Mtu asipokuwa na unyenyekevu na utiifu, haiko kiroho, haabudu Mungu ambaye nimekuletea leo.
If somebody is not humble enough and obedient, not spiritually, not worship the Lord I brought to you today.
Mungu nimekuletea, anatafuta watu wanyenyekevu, anatafuta watu watiifu, anatafuta watu wanaotii sheria ya Mungu.
The God I brought to you is seeking for people who are humble, seeking for people who are obedient, looking for people who obey the law of God.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili
Alimuja jina
The name.
kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema leo, sema leo,
Raise up your hand and say today, say today,
Leo
wachawi wote
every wizard
wachawi
walionena
who
waliona
juu ya maisha yao, jina la Yesu ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu.
spoke over my life, the name of Jesus has power, has power, has power.
Waganga wote walioinuka kinyume na maisha yao, jina la Yesu ina nguvu, ina nguvu.
Every doctor who raised against my life, the name of Jesus has power, has power.
Aibu yote ninayopitia, jina la Yesu inarejesha heshima yangu, inarejesha mali yangu, inarejesha ndoa yangu, inarejesha watoto wangu, inarejesha kazi yangu, inarejesha afya yangu, inarejesha huduma yangu, inarejesha, inarejesha business yangu, jina la Yesu.
Every that I'm facing, the name of Jesus, restore my honor, restore my wealth, restore my marriage, restore my children, restore my work, restore my health, restore my ministry, restore, restore my business. In the name of Jesus. Amen.
Unaabudu jina gani?
Which name do you worship?
Lakini nimekuletea jina inokuwa na nguvu na mamlaka.
But I brought to you the name which has power and authority.
Ni kumaanisha magonjwa yanamsujudia huyo jina, utasa inasujudia hilo jina, aibu inasujudia hilo jina.
It means that sickness bow before the name. Barrenness bow before the name. Shame bow before the name.
Ayayayayayayaya, waliokukataa watasujudia hilo jina.
Yes, those who rejected bow before the
Unapomutafuta yeye atakuonekania, unapomutafuta yeye atakujibu, unapomutafuta atakupigania.
seek seek answer you. Seek fight for you.
Hili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Aha. Ni nini unachotafuta?
What are you looking for?
Usitafute vitu, tafuta jina la Yesu, tafuta jina la Yesu, tafuta jina la Yesu.
Don't look for things. Seek the name of Jesus. Seek the name of Jesus. Seek the name of Jesus.
Hiyo hali uliyo ni ya muda mfupi.
The condition you are in, short time.
Tafuta jina la Yesu, tafuta jina la Yesu, tafuta jina la Yesu.
Seek the name of the Lord. Seek the name of the Lord. Seek the name of the Lord.
Anopeana amani, anopeana furaha ni Yesu pekee.
Who gives peace, gives joy. Jesus alone.
Unajua kuna watu wanatafuta watu ili wapokee amani.
There are people who are looking for other people to receive peace.
Hey, hey, hey. Hapana. Kama una Yesu anakupa amani.
If you have Jesus, He'll give you peace.
Ukiambia mtu ya kwamba niko na shida, anasema hapana, wewe haonekana uko na shida.
When you tell somebody you have a problem, he says no. You cannot see that you have a problem.
Kwa sababu gani?
Why?
Nina jina iliyokuwa na nguvu kuliko majina yote.
I have a name that was, has power more than any name.
Hiyo jina Si ya baba yangu, hiyo jina si ya mama yangu, hiyo jina ni ya Yesu Kristo, ni ya Yesu Kristo.
That name Not my father's that name. My mother's name. That name. The name of Jesus Christ. The name of Jesus.
Amini Yesu, amini Yesu, kubali Yesu, kubali Yesu, abudu Yesu.
Believe in Jesus. Believe in Accept Accept Jesus. Worship.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand upon your Stand upon your feet.
Tufanye haya maombi, tufanye haya maombi.
Let us pray. Let us pray.
Simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu, jikaze tu, simama.
Stand upon your feet.
Tufanye haya maombi kwa sababu tunaenda kuita jina la Yesu Kristo inakuwa na nguvu.
Let us pray. Calling upon the name of Jesus, which has power.
Kuna watu wanategemea majina ya wakubwa, ya kwamba ukiingia kanisa unaangalia ni mheshimiwa kani yako hapa, unaangalia ni mfanya business kani mkubwa wako hapa, uangalia hapa pana yule mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Depend upon the name that
Chochote tunachotafuta tunamtafuta yeye, anatupea. Chochote tunachotafuta tukimtafuta yeye anatupea. Hata wewe vile umekuja hapa, kuna kile umetafuta. Huyu Yesu anajibu, huyu Yesu analeta, huyu Yesu anarejesha. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Sema Bwana Yesu, Leo, leo ninakutafuta, Leo ninakutafuta, Usiniache, Usiniache, Unionekanie, Unionekanie, Urejeshe maisha yao, ndoa yao, kazi yao, afya yao, watoto wao, uhusiano wao, huduma yao.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo. Leo. Ninakutafuta. Leo. Ninakutafuta. Usiniache. Usiniache. Unionekanie. Unionekanie. Urejeshe Maisha yao. Ndoa yao. Kazi yao. Afya yao. Watoto wao. Uhusiano wao. Huduma yao.
Leo rejesha, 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 Rejesha.
Leo. Rejesha. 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 Rejesha.
Sasa sikiliza, ninataka tufanye haya maombi.
Now listen. I want us to pray.
Tumekuja sisi wote tuna shida, Na wewe una shida zako.
We have come. We have problems. And you have your own problem.
Sasa hivi tunaanza kukataa hiyo shida yako, Uitaje na jina kwamba ninainua jina la Yesu, Na wewe magonjwa toka kwa jina la Yesu.
Now we want to reject your problem. Mention it. That I raise the name of Jesus. And you sick. Get out in the name
Wewe aibu toka kwa jina la Yesu. Wewe kukataliwa toka kwa jina la Yesu. Wewe machungu toka kwa jina la Yesu. Wewe machozi toka kwa jina la Yesu. Nimelia vimetosha. Leo jina la Yesu inaonekana inatawala maisha yako. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa,
Toka kwa jina la Yesu. Ninakataa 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 machungu kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Aibu yote ninakataa kwa jina la Yesu. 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 Maisha yote ninakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema leo, Wewe magonjwa, ninakukataa, Ninakukataa.
Leo. Wewe magonjwa, Ninakukataa. Ninakukataa.
Wewe magonjwa, ninakukataa, Ninakukataa.
Wewe magonjwa, Ninakukataa. Ninakukataa.
Kwa watoto wangu, Ninakukataa.
Ninakukataa. Kwa jina la Yesu.
Kwa mwili wangu, Ninakukataa.
Ninakukataa. Kwa jina la Yesu.
Kwa maisha yangu, Ninakukataa.
Kwa maisha yangu. Ninakukataa.
Toka, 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 Kwa jina la Yesu.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Toka.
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 Magonjwa.
Toka. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe umaskini, Ninakukataa.
Wewe umaskini. Ninakukataa.
Wewe vifungwa, Ninakukataa.
Wewe vifungwa. Ninakukataa.
Vizuizi, Ninakukataa.
Vizuizi. Ninakukataa.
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 Ninakukataa. Enda. Enda.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakukataa.
Enda.
Ninakukataa.
Enda.
Ninakukataa.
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 Enda.
Ninakukataa. Ninakukataa. Kwa jina la Yesu. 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 Bye.
Okay. Ninaishi,
I feel in my heart to pray for people
nitaomba na watu wanaotafuta watoto.
who are looking for children.
Kama unatafuta mtoto,
You want a child,
Unatafuta kuzaa,
You want to deliver a child.
nitakuombea, nitakuita kwa wakati,
I'll call you in the right time.
na wagonjwa sitakosa kuwaombea.
And I'll never miss to pray for sick people.
Na watu ambayo walikuwa wanatumika, unatumika kazi ya mtu, kazi ya serikali, na ukaachishwa, ukafukuzwa, ama hiyo kazi ikaisha hivyo, na unataka utakuja tena na nitawaombea.
And people who are, you are working under somebody, civil servant, and you are stopped, you are chased, or the job stopped or ended, and you want, you'll come again, and I pray for you.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Inatakiwa leo jina la Yesu Kristo lionekana kwa maisha yako.
You are supposed to the name of Jesus Christ be seen in your life.
Kama kuna mchawi alinena, leo Yesu ananena kwa jina lake.
There is a wizard. Today, Jesus is speaking in the name of Jesus.
Anabadilisha maneno yote iliyonena. Kama kuna mtu alikulaani, kama kuna agano ya damu, damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili kukununua wewe uitwe mwana wa Mungu.
Someone who covenant of the blood, the blood of Jesus is shed on the to buy God, the children of God.
Kwa hiyo damu ya kwenu haina na mamlaka tena.
Now the blood of your has no authority.
Kwa hiyo mambo ya jina na uhusiano, hiyo nitafanya maombi kwa wiki.
So the things of the name and will pray during the week.
Tutaombea watu majina.
Pray of people over their names.
Kama unaona jina lako alio mwenye jina, tabia yake na iko kwako, nitakuombea.
If you see your name, the owner of the name, his character, well, you know, in you now, I'll pray for you.
Kama ni tabia mbaya, hiyo ni wiki, hiyo itakuwa kwa wiki.
If an evil character, for the week, the week, will start from tomorrow.
Tunaanza kesho saa 1 ya jioni, ndio nitaombea na mtaona manifestation kuhusu jina na hiyo ule akienda ameenda, na maisha yako inabadilika, kwa sababu jina ni roho.
At 7:30, and you'll see the power of God concerning the name and if he goes, he's gone, and your life will change because the name is a spirit.
Amen.
Amen.
Jina ni roho.
The name is a spirit.
Unaweza kufika kwa mlango kwa sababu ya jina, unarudi nyuma.
You can reach to the door because of the name. You go back.
Amen.
Amen.
Shika sadaka yako,
Take your offering.
shika sadaka yako.
Take your offering.
Tutoe kwanza sadaka na nikuja kuwaombea.
Give out your offering. And I'll pray for you.